Charlie Chaplin na Rowan Atkinson maarufu kama Mr. Bean ni wahusika maarufu katika ulimwengu wa ucheshi, lakini wanatoka katika nyakati, mitindo na mbinu tofauti za ucheshi. Wachekeshaji hawa wawili wameleta mjadala mkubwa kuhusu ni nani aliye bora kuliko mwenzake. Leo tunaangazia historia yao, safari yao ya uchekeshaji, mitindo yao ya uchekeshaji pamoja na kazi maarufu zaidi walizowahi kufanya ulimwenguni. Charlie Chaplin alizaliwa mnamo mwaka 1889 katika jiji la London, Uingereza, na alikulia katika familia maskini huku akikumbana na changamoto nyingi za kifedha ingali akiwa mtoto. Hali hii ilifundisha Charlie kuhusu ugumu wa maisha na kumsaidia kuwa na mtazamo wa kipekee kuhusu maisha, jambo ambalo lilikuwa muhimu kwa ucheshi wake wa baadaye. Kwa upande wake, Rowan Atkinson maarufu kama Mr. Bean alizaliwa mnamo mwaka 1955 katika familia za kistaarabu huko Uingereza. Alikuwa na hamu ya sanaa tangu utotoni, lakini alianza masomo katika uhandisi umeme akitafuta elimu ya kisayansi na baadaye akajiingiza katika sanaa. Charlie Chaplin alianza kazi yake ya sanaa tangu akiwa mtoto, akiwa na umri wa miaka 9 tu, na alikuwa sehemu ya vikundi vya watoto katika michezo ya ucheshi, akifundishwa sanaa ya uchezaji na alijifunza kuhusu ucheshi wa kimwili na miondoko. Charlie alianza sanaa hii katika miaka mapema ya 1910 na kazi yake ilijumuisha filamu za kimya kimya ambapo alileta ucheshi bila mazungumzo, akitegemea sana ucheshi wa kimwili na hisia. Rowan Atkinson alianza sanaa ya uchekeshaji akiwa chuoni, ambapo alijiunga na kikundi cha uigizaji na ucheshi katika chuo kikuu cha Newcastle. Alianza kupata umaarufu kwa uigizaji kwenye kipindi cha television cha Not the 9 O'Clock News kilichokuwa kinarushwa mnamo mwaka 1979 hadi mwaka 1982. Charlie anajulikana kwa mtindo wake wa slapstick ambao ulijumuisha maana za kina za kihisia. Uhusika wake wa The Tramp, yani mtu maskini, huku akionyesha ishara ya uvumilivu kutokana na changamoto za maisha. Kazi za Chaplin zilikuwa zinahusisha filamu za kimya na mara nyingi zilitengenezwa kwa mfumo wa hadithi. Mr. Bean anajulikana kwa ucheshi wake wa kimwili wa kisasa na ishara za uso zilizozidi. Anazungumza kidogo na mara nyingi akimurumika na kusema maneno kidogo akitegemea sana mizaha. Ucheshi wa Mr. Bean mara nyingi hujulikana kwa tabia ya watoto wadogo na uhusiano wa ajabu katika hali zao za kila siku. Charlie anajulikana kwa kazi zake maarufu kama The Tramp ya mwaka 1914, The Kid ya mwaka 1921, City Lights ya mwaka 1931, Modern Times ya mwaka 1936 na The Great Dictator ya mwaka 1940. Kwa upande wake, Rowan Atkinson anafahamika pia kwa kazi maarufu kama vile The Bean ya mwaka 1997, Mr. Bean's Holiday ya mwaka 2001 na Mr. Bean ambacho ni kipindi maarufu cha televisheni.